Kwingineko, madaktari wanaotangamana na waathiriwa wa saratani wameshauriwa ama wamewashauri Wakenya kujitokeza mapema na kufanyiwa vipimo vya ugonjwa wa saratani ili kujua hali yao mapema. Wakizungumza katika eneo la Mavoko wakati wa kuadhimisha siku ya saratani ya matiti, washikadau mbalimbali kutoka serikali kuuza na ile ya kaunti wakiwemo wataalam na madaktari kutoka hospitali ya Texas Cancer Center wamesema saratani inaweza kutibiwa endapo itagunduliwa mapema, na hivyo basi wamewarai Wakenya kuhakikisha wanaenda kwenye vipimo mara kwa mara ili kujua hali yao ya afya.
Uichukulie.
Watu waende wafanywe screening. Manake kansa ukiscreeniwa mapema na ujulikane uko na kansa, inaweza tibiwa na upone kabisa. Kwa hivyo gavana ameendelea kuinsisitiza wakazi wa Machakos na Wakenya wote, wanawake, wanaume, watu wote waende wafanywe screening alafu waanzishwe matibabu.
Msiwe waoga, ni kwa sababu ya kansa. Kansa si kifo. Kansa tu ni ugonjwa kama ile ingine. Ukitibiwa vizuri na ufuate maagizo ya daktari, kupona unapona.
We have statistically proven about 50.7% of patients present with stage 3 and 4 cancer. And the reason why we're creating this awareness is to know that once it's detected early, we have almost 90% chances of having better outcomes. So it's to encourage anyone. We've had a lot of patients who fear diagnosis, and it's knowledge is power. So at the end of the day, what we know we can do something about. But if we remain in ignorance, there's very little that we can change about our outcome.
Naam.